Kwa hiyo kuna matumizi ambayo tumeyaona. Mimi nazungumza kwa sababu mmeona baadhi hata ya viongozi wanasiasa wametoleana hata pisto huko Mwanza, mmesikia Dodoma huko, kuna wanasiasa wametoleana silaha, lakini sio malengo yake. Pisto kutishia mtu. Kwanza kuwa na silaha hutakiwi mtu ajue. Nyumbani kwako wewe ukiwa na silaha ni siri sana, hata watoto wako wanapaswa wasijue, hata mkeo. Labda anaweza akajua mkeo kwa bahati mbaya, lakini kuna taratibu na masharti ambayo unapewa maelekezo namna ya umilikaji wa hiyo silaha. Lakini ni tofauti na sasa hivi. Mtoto anaweza akachukua tu silaha baba yake hayupo akaondoka nayo tu na akaenda akafanya vitu vya ajabu. Wanasema mtoto mkubwa bwana. Mtu anakwenda kuomba kumiliki silaha saa 2 saa 10 tayari anayo pistol, ameipataje? Amepitia vigezo hivyo kweli vinavyokubalika? Kwa hiyo hizi silaha nasema kwamba zirejeshwe, ili agizo la rais lifanyiwe umuhimu na watu wanaohusika, kwamba hizi silaha zirejeshwe kwa wamiliki wanaozimiliki, kwa kuangalia tu labda umuhimu wa nafasi za viongozi ambao very important katika serikali, ambao kwamba wajulikane, lakini hao wengine wote wafanyiwe review. Kama mtu anamiliki tu silaha kwamba umenunua baruni yako na pikipiki, unasema nanunua na bunduki nijilinde, hiyo silaha irudi tu, kwa sababu itakuja kufanya vitu ambavyo kwa kweli haviko sahihi. Na watu wengine wakishajua kwamba nani Amina ana bunduki pale, ngoja tufanye nayo bana, tuwazime hiyo tufanyie kazi. Inakuwaje? Kwa hiyo kuna nini, vizazi hivi sasa hivi ni vizazi ambavyo kwa kweli vimeanza kuingia kwenye upotokaji wa maadili na kuiga mifumo ambayo kwa kweli si ya kiuzalendo ambao sisi tumelelewa. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa tuliangalie sana kwa upana, ikiwa ni pamoja na kuangalia tu maadili mengine ya kwa maana ya kuangalia watendaji wa hizo wizara nyingine ambazo zinasimamia kwa ujumla maisha hayo yanayotokana na mfumo wa watu ambao wanatakiwa waishi kwa amani na utulivu ndani ya nchi.
Nakushukuru sana Bwana Renatus, lakini tukiwa bado kwenye hayo masuala ya silaha, tunazungumza silaha, lakini na tugusie kidogo hili swala la mabomu.
Naam.
Lile bomu lililoua na kujeruhi kule Arusha inasadikiwa kwamba lilitengenezwa nchini China. Lakini hivi karibuni jeshi la polisi limekamata wahalifu wanne. Wao ni Watanzania na walikuwa wanajiandaa kwenda kudhuru wakiwa na silaha za kivita pamoja na bomu la kurusha lililotengenezwa nchini Urusi. Na inasemekana kwamba aliyeingiza silaha hizo nchini ni Mtusi ambaye amejisajili na amesafiri tena kwenda kupata silaha nyingine nje ya nchi kwa ajili ya matumizi kama hayo. Sasa kwenye hii swala la kuingiza silaha, kwa maoni yako wewe, kwa mawazo yako wewe, unadhani kuna kitu gani hapa kimejificha? Kwa sababu tunaona ni mtu kumbe ni Mtusi, alafu anaenda nje anachukua silaha anazileta. Inavyoonekana kama vile kuna watu wanafanya biashara ya kuleta hizo silaha.
Ya, unajua sasa hivi kutokana na dunia inavyoendelea, utandawazi na hiyo wanayoita teknolojia sio na maendeleo na nini kwenda na wakati. Kuna vitu vingi vinajitokeza kwenye mfumo wa kiutendaji na taifa kwa ujumla. Sasa hivi siasa zinazofanyika leo nchini kwetu si siasa kama za miaka ile enzi ya baba wa taifa au enzi ya Mwinyi au Mkapa. Watu sasa hivi wana uhuru sana. Lakini vile vile ni kwamba uadui upo. Sasa hivi tuna uadui pia hata pembezoni mwa mipaka ya baadhi ya nchi, mikoa yetu inayopakana na nchi zingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza pia vikachangia. Kuna mizozo ya kuvutana, kuna hivi na nini, siasa. Sasa vile vile ni kwamba kama nilivyosema kwamba wazalendo wa Tanzania wenyewe, wengine kuna baadhi ya wazalendo wa Tanzania ambao hawana uzalendo huo. Wanashirikiana na watu ambao si watu wazuri, ambao ni watu ambao wanatengenezwa kwa ajili ya kuja kudhoofisha au kutuletea matatizo ndani ya nchi kwa kushirikiana nao kufanya vitendo kama hivyo wanavyovifanya. Hii bandari yetu hapa huwa huko siku za nyuma, nadhani mpaka sasa kuna baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zinatumia kusafirisha silaha, zinapitishwa hapa, zinafanyiwa utaratibu wa makabidhiano, kupokelewa na nini, zinasafirishwa kwenda nchi jirani. Ambao nadhani usafirishaji huo ni halali kwa sababu ni makubaliano ya nchi na nchi, na kunakuwa na mazingira yote ya kuhakikisha kabisa kwamba hali ya usalama inakuwepo kutokana na usafirishaji wa hizo silaha. Sasa swala la hizi silaha kuzagaa kwamba labda yanaingia mabomu kama hayo na silaha nyingine kutokana na hawa Tanzania waliokamatwa na nini, ndio hiyo inayozamia kwamba watu wanakuwa wakengeufu katika maadili, lakini pia wana uzalendo, sio wazalendo.
Sio wazalendo tena.
Kwa sababu kingine ndicho hicho nasema kwamba viongozi wetu hawamsaidii rais. Kwa mfano nilivyosema kwamba wakuu wa wilaya ndio Wenye viti wa zile kamati za ulinzi na usalama za wilaya, ambao wao wanaweza kutengeneza kamati au vikosi vya kuhakikisha wale watu wa usalama wa taifa wanakesha na kudili na watu. Yaani watu wanatakiwa waende hata wanywe. Yaani unajua usalama wa taifa ni lina upana wake. Kwa hiyo unaweza ukakaa na mimi hata kama na brush viatu, lakini ninajua hapa na brush viatu, lakini kuna nini nakifanya. Sasa hao watu nao sio waaminifu. Unakuta ndio wanao wako kule, inawezekana kweli hizo silaha zinakuja, lakini kwa msaada wao. Kama hapo airport hapo tunavyoona madawa yanapita na nini, kuna watu wako pale na kuna vitu vinaangalia vinaona, lakini kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo rushwa ni adui mbaya sana, rushwa ni adui wa haki, rushwa ndio adui wa kila kitu, na rushwa ndio inaweza kusababisha hata vita. Kwa sababu sasa hivi tunapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya kutokujua kwamba kwa nini hizi silaha zinaingia. Jeshi la polisi linapata matatizo, rais mwenyewe anapata matatizo, jeshi linapata matatizo. Na sasa hivi kutokana na haya mazingira sasa ya kisiasa na kiuchumi, unaona tunaanza kuhasimiana pia na nchi nyingine. Huko Malawi sasa tunaanza kuvutana kwa ajili ya resources za gesi, wanasema siku hizi ni kwao kwa sababu wana nini. Huko Rwanda nako kuna matatizo hivi na hivi. Huko Kenya nako kuna hadithi zinatokea hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kingine vyombo hivi pia vya habari vinachangia pia navyo kuweza kuweka hii hali watu wanakuwa na hofu na kukuza vitu. Vinatumia sana maneno ya ushabiki wakati mwingine kuweza kusababisha watu wengine wakajipanga sana kwa ajili ya kutaka sasa kutengeneza madhara ya kuzuriana yani nchi na nchi au wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya lugha ambazo zinatumika kwenye hivi vyombo. Sasa mimi nafikiri kwamba bado tunahitaji kuwa na msingi na mfumo wa kiuwajibikaji sana, kwamba ni lazima tuwe na viongozi ambao ni wakali, hasa rais. Unajua kiongozi lazima uwe na katabia kale ka kudictate kidogo, kwamba ukiwa so soft kabisa kwamba hilo ni tatizo, kwamba wewe sasa watu wanakuburuza, unaona sasa yani hizi haki za binadamu zinakuwa na nguvu sana kuliko hata mamlaka zenyewe sasa zinaogopa. Na zinakuwa na nguvu kwa sababu pia ya nchi nyingine ambazo zinakuwa nyuma ya kusukuma hizo nani kwamba fanyeni hivi tutafanya hivi. Na wakati huo nchi nyingine hizo za magharibi wanasema bwana, haki za binadamu ni muhimu, fanyeni hivi, fanyeni hata vitu ambavyo tunajua kwamba vitatuathiri. Sasa hivi tumeingia kwenye historia mpya. Unaona waziri mkuu anashtakiwa Pinda. Ni kitu ambacho katika historia yetu nadhani ni cha kwanza na ni kigeni zaidi ya Mwalimu Nyerere aliyekuwa anashtakiwa enzi za ukoloni katika historia zake. Lakini sasa tunaona waziri mkuu anaingia sasa kwenye mashtaka kwamba alitumia cheo chake, pengine nafasi yake alionao vibaya ndani ya bunge. Kwa hiyo hata ile unaweza ukakuta sasa kwamba watu, kwamba wewe sio lazima uwe na mali, kwa hiyo lazima umiliki silaha. Lakini hizi haki za binadamu tunapokuwa tunatetea watu hata waovu, tunawajuaje? Tumewasomaje? Historia ya huyu mtu ni nani? Zamani mtu huwezi tu kuja ukaingia Tanzania ukakaa. Tulishawahi kuzungumza nadhani kipindi fulani kwamba mgeni anakuja kwenye mtaa wenu, mnakaa naye wiki mbili tatu hata miezi miwili, hamfahamu, lakini mnaona anaingia na kutoka, hamjui amekujaje. Lakini zamani mtu anakuja, hata kama umetoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kusalimia kwa shangazi yako, sio mkaaji. Kesho yako ukiingia, hata kama ni usiku, baba yako au ndugu uliyemtembelea lazima anakwenda kwa balozi wa nyumba kumi kutoa ripoti. Lakini sasa hivi huo mfumo umekwisha. Kwa hiyo tunaishi na watu ambao mtu anaingia usiku, anaingia kwenye mahoteli humu. Haya mahoteli yamekuwa mengi, hayako monitor. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuyatumia kupanga mikakati ambayo ni mibaya kwa kushirikiana hata na hivyo vyombo vyenyewe ambavyo tunasema kwamba kwa sababu ya rushwa vinakuwa wakengeufu wa maadili, wanatoka ndani ya mfumo wa maadili walioelekezwa kazi zao, wanashirikiana na watu ambao wanakuja kutudhuru kwa ajili ya fedha. Kwamba unamuona mtu anaingia hapa ni mtu wa usalama wa taifa, anaajiriwa miaka miwili, lakini unaona ana jumba la kifahari. Huyu mtu anakuwa ni waziri miaka miwili mitatu, unaona ana gorofa, ana magari 10. Mtu wa usalama wa taifa ameingia juzi ana miezi miwili tayari unaona ana baruni 3, ana teksi 2. Kwa hiyo ni hivi vitu kwamba bana watajua. Kwa hiyo kunakuwa na tatizo. Lakini nadhani pia inatakiwa ufanyike mfumo fulani ambao utaleta mabadiliko namna ya kuweza kuwapata watu. Mojawapo kama hiyo waliosema kwamba labda watu wapitie JKT kuweza kuangaliwa tabia zao, kwa sababu ni njia mojawapo ya kupima pia uvumilivu wa mtu, kwamba huyu mtu anaweza akawa mvumilivu kiasi gani na anaweza akaaminika kiasi gani kwa taifa kama tutamkabidhi dhamana. Kwa hiyo kutokana na zile surubu utakazozipata pale na elimu yako utakayoenda nayo, unaweza ukasema bwana, mimi achaneni na mimi bwana, mambo yenu kwanza na elimu yangu siwezi, anaondoka. Kwa hiyo mtu kama huyo anapo akija Kuajiriwa akikaa sehemu, tabia hiyo ni kwamba atakuwa nayo. Kwa hiyo hawezi kuleta ufanisi mzuri kwenye eneo atakalolisimamia.